Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ndugu watazamaji wa channel tukufu pendwa kabisa Alhidaya. Leo tukiwa katika studio zetu tumebahatika kumpata mwanachuoni mkubwa Sheikh Muhammad Ahmad wa Uhenga. Ametembelea katika studio zetu na bila shaka utapata faida nyingi kwa sababu ujio wa mwanachuoni ni rahma kubwa. Kwanza Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za harakati kwa ujumla?
Alhamdulillahi rabbil alamin, zinakwenda kama alivyopanga Mwenyezi Mungu.
Na amina. Sheikh Uhenga, bila shaka mimi kwa sababu ni sahibu yako nafahamu fahamu baadhi ya mambo, lakini watu duniani na watazamaji sasa hivi wanaokuona wanapenda wajue historia lau kwa ufupi kidogo, sababu wajue, watu wanapenda sasa wakimuona mtu wajue kidogo ka historia yake. Ndio maana zimeweka kisa subari ile Qur'ani pia ina visa mbalimbali, wakawekewa visa vya mitume ili akitajwa mtu wao wamemfahamu. Kwa hiyo unamwambiaje mtazamaji anayetaka kujua historia yako ya ilmu? Hebu mueleze mtazamaji sasa safari yako ya ilmu, wewe umeanzaanzaje mpaka kufikia hapa ulipo sasa hivi?
Alhamdulillah, Sheikh Nuru, nakushukuru sana kwa swali lako hilo.
Naam,
Na mimi pia nilikuwa nina shida kubwa sana, ndio maana nimefika hapa kwenye chaneli yenu hapa, kwa sababu nakuona sana kwenye mitandao ya jamii.
naam, naam.
Kwa hiyo mimi nimependezwa sana na vitu vyako nini, matangazo yako, nimefika hapa na ukaniuliza swali hilo.
Mashallah, Allah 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 Allah. Naam. Naam, naam,
Basi mimi kwa ufupi kabisa, kwa ajili naitwa Muhammad Ahmad Uhenga.
naam.
Mimi ni kabila Mzigua. Mimi nimeanza kusoma kwa baba yangu Sheikh Ahmad Uhenga, nikasoma mpaka kula audhu bi falaq.
Tayeb.
Lakini nilipofikia hapo mimi nikajiona kwa ajili baba ni shekhe, basi nikiingia darasani ninachukua fimbo na wapiga wenzangu.
Mashallah. Naam, naam, naam.
Baba aliliona hili kwamba huyu hataweza kusoma, akanitoa mimi mwaka 85 akanipeleka Shamsia Tanga kwa almarhumu Sheikh Muhammad bin Ayub wakati yuko hai. Nilikaa pale kwa muda wa miaka 10 mpaka ilipofikia mwezi wa 7 mwaka 1994, basi walikuja watu kuomba mwalimu kama ilivyokuwa desturi ya Sheikh Muhammad Ayubu ni kuindi kila watu wakiotaka mwalimu anatoa.
Rahmatullah, Allah, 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 Allah. Naam.
Basi mimi nilibahatika Sheikh kunitoa kunipeleka Mazingara, Mazingara ambayo ni wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, kata ya Mazingara, mkabala na Mkata pale.
طيب طيب.
Basi nilifundisha pale miaka miwili kasoro, yakatokea ambayo yaliyotokea ambayo nilikuwa siwezeshi chochote kile.
Naam, naam.
Shekhe akanambia, basi kama hawakulipi na wewe una mke tayari ushaoa, basi hebu pumzika kwanza. Kwenye kupumzika sikwenda nyumbani. Nilifanya kosa mimi, sikwenda nyumbani wala sikumalizia shekhe. Nilikwenda moja moja wapi? Dar es Salaam Komanga. Nikawa nafundisha kule madawa kiasi cha mwaka mmoja, na nilikuwa nina chuo na jengo msikiti. Lakini baadaye watu wa Manga pale kwetu walikuwa na mwalimu ambaye anaitwa Sheikh Muhammad Abdallah Guzo. Alifundisha pale zaidi ya miaka 3 nyuma, lakini akaondoka, nao walishindwa kumlipa kutokana na hali ya Zigua ilivyokuwa.
Naam.
Basi alipokuwa ameondoka, wakatamani kupata mwalimu mwingine, maana elimu ile wakawa kwao imewanogea. Kufika kule Sheikh akasema sawa, lakini nyinyi hamwezi kumlipa mwalimu, lakini kuna kijana wenu wa Manga ambaye yeye akasoma hapa na alikuwa Mazingara, tulimwambia apumzike nyumbani, hayupo. Akaambiwa hapana, huyu yuko Dar es Salaam.
Naam, طيب.
Akatuma Sheikh Yusuf bin Hussein Sabki, kapewa nauli kwamba kamchukue aje hapa namuita. Kwa hiyo akaja kunichukua Sheikh Yusuf Dar es Salaam, akanipeleka kwa Sheikh Muhammad Ayubu tena, akanambia wewe tulikutoa Mazingara upumzike nyumbani, uko wapi sasa hivi?
Naam. طيب.
Akamwambia mimi niko Dar es Salaam. Akamwambia Dar es Salaam umekwenda kwa pasi na ridhaa yetu, kwa hiyo unatakiwa kuanzia sasa hivi urudi Manga. Na akapewa Sheikh Yusuf kwenda kuhamisha familia yangu kule Dar es Salaam, mke wangu na mtoto wangu mmoja wakati huo, kwamba wewe umekwenda bila ya idhini yetu. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikarudi Manga na kwenda sasa kurudi tena, vyombo vyangu vifanya kuchukuliwa. Kwa hiyo ikawa toka muda huo sasa wa 97 mwanzoni nilikuwa niko Manga, nimerejea Manga mpaka almarhumu Sheikh Muhammad Ayubu anafariki, tumeenda kumzika, niko Manga mpaka leo. Maisha yangu mimi niko Manga na naendesha harakati za dini, niko Manga mpaka sasa hivi.
Asante, historia ndefu kiasi na inaonyesha sasa ni muda mrefu. Bila shaka wanafunzi sasa umepata walimu wengi, umeweza kutoa walimu kiasi gani? Labda unaweza kumwambia mtazamaji mafanikio yako.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mm, mm,
Kwa hilo nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uchache ambao nimeweza kufikia.
mm, mm, mm.
Nimetoa walimu zaidi ya 30. Na hao ambao ni zaidi ya 30 nasema ni wale ambao walikuja watu wakaniomba sehemu fulani, sehemu fulani, wako walimu wako Dar es Salaam, wengine wako Mbeya, wengine wako Morogoro, wengine wako Tanga hihi, wengine wako Lushoto.
Mashallah, Allahu akbar. Naam. Mm, naam. Tayeb. Mm,
Lakini wako walimu zaidi ya hao ambao wale ambao walitoka chuoni bila kuwapeleka matawini, halafu wakahitajiwa huko bila kuja kuombwa na wao pia, lakini hao kwenye orodha yangu hawapo.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo nimetoa walimu zaidi ya 30 ambao nimewatoka mkono yangu, ambao wametoka wenyewe huko wanafundisha kinyume cha mimi, lakini nimewaridhia ni zaidi ya 30 nao.
mm. Asante. Mm. Asante, asante. Tayeb, tayeb. Ah, asante Sheikh Muhammad Ahmad Uhenga. Naona bila shaka watu wakitazama kwenye mitandao, kuna siku moja uso kwa uso ulikumbana na Sheikh Kishki wewe ile, na watu wakawa wanasema ile jambo likoje, ni kweli au ni hadithi za watu?
Alhamdulillah. Tayib, tayib, tayib. Kwa kweli hili swala ni kweli kwamba mimi Sheikh Nurdin Kishki nilikuwa nafanya kumsikia, nilikuwa nafanya kumuona kwenye simu, lakini sijakutana naye uso kwa uso na kupeana naye mkono na kuzungumza naye.
Naam, naam, naam. Eh, mm, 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 mm,
Lakini Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na kwa uwezo wake, kwa mtu mkubwa kama huyu ambaye ni adimu sana kuweza kumpata.
mm, mm, mm,
Siku moja mimi nina desturi ya kufundisha saa 1 ndio natokea chuoni. Chuo changu kiko kwenye barabara kuu ya kule Dar es Salaam.
mm, mm,
Wakati natokea nyumbani naenda chuoni, nafika chuoni pale nakuta gari imesimama.
mm, mm,
Kuna mtu ambaye shekhe ambaye anaingia kwenye gari, lakini baada ya kuwa mimi natokea na wanafunzi nao wanakuja kusalimia shehe wao, yule shekhe akarudi tena, tukasalimiana pale, akaniuliza unanifahamu?
mm, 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 mm.
Mimi nikamwambia mimi sikufahamu.
طيب.
Akasema mimi ndio Sheikh Nurdin bin Kishki, akasema nakufananisha kwenye TV nikikuona.
Mm, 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 mm,
Basi nikazungumza naye na yeye akaniombea dua, lakini pia akatoa maombi kwamba kile chuo pia kisaidiwe kwa kuwaona wanafunzi wa boarding, na pia kuna mwanafunzi mmoja alimtaka asome.
mm,
Kweli yule mwanafunzi akawafundisha wenzie mbele yake, na yeye akakubali kwamba mwanafunzi huyo anafaa na shehe wake anafaa.
mm, mm, mm.
Akatoa sadaka yake pale ya shilingi 50,000 ambayo aliwachia wanafunzi, akamwambia yule mwanafunzi mpe shika mwenyewe mkononi nikiangalia.
Mashallah.
Nikapewa ile hela pale, lakini pia akasema naomba niingie ndani ya chuo.
Mm, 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 mm,
Akaingia ndani ya chuo, akaangalia mpaka uwani hakuna hata choo kweli.
mm,
Akasema basi inshallah hii tutalifanyia kazi leo. Kwa kuona ile hali tunashukuru mpaka sasa hivi kuna watu walikuja wamesaidia kutoa korogo, wamechimba kisima cha maji.
mm, mm. Kwa unaweza ukasema ujio wa Sheikh Nurdin Kishki pale chuoni una manufaa fulani kidogo umepatikana.
Una manufaa mengi. Fanikio la kwanza, tumepata kisima cha maji ambayo ilikuwa ni ndoto kwetu.
Mm, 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 mm,
Fanikio la pili, pia amejitokeza mtu kutoka Mbeya huko, wala mimi simjui mpaka leo, lakini yeye ameniona kwenye picha, ametuletea kigari kitauni basi kile
mm, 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 mm,
ambacho unaweza kaingia watu 10, kibasi kwa ajili ya shughuli za chuo.
mm, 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 mm,
Ni fanikio la pili. Lakini fanikio la tatu pia kuna bwana huyo huyo aliyetoa kigari, yeye amesema mwalimu, sitokulipa, lakini hao walimu wako 10 uliotambulisha hapo, mimi nitawapa posho ili wasiondoke chuoni, chuo wakikuze.
mm, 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 mm.
Kweli toka muda huo mpaka leo kila mwanafunzi wa wale walimu wangu wasaidizi anawapa kila mmoja 100,000, kwa maana 1,000,000 kila mwezi.
Mashallah. Allah. Mm, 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 mm.
Hilo wallahi wabillahi, nasema kwa ujio wako umeleta faraja kubwa.
Mashallah.
Na huyo bwana naye baada ya muda akawa anasaidia saidia chakula kwa wanafunzi, hata kama akitosha, lakini anasaidia saidia chakula.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo nasema ujio wake Sheikh Nurdin Kishki, Mwenyezi Mungu imekuwa ni baraka kubwa, kama alivyokuwa ni mtu wa baraka, ni mtu mcha Mungu, basi ucha Mungu wake umeonekana pale Manga sasa hivi.
mm, mm. Naam. Mashallah. Allah. Mm. Mashallah.
Pamoja kuna shida nyingine zinatakiwa pale, bado hazijakamilika, choo hakijakamilika, madrasa haijawekwa tiles, haijawekwa madirisha, na wanafunzi wamezidi baada ya kuwa tuna usafiri na chakula kinapatikana, wanafunzi kwa sasa ilikuwa ni wingi, wanapatikana kwa wingi sana.
Naam, tayib, mashallah. Mm, mm.
Kwa hiyo huo ndio shukrani yangu kwa ujio wa Sheikh Nurdin Kishki, na Mwenyezi Mungu amjaze kheri na atutembelee tena, na wengine pia nao watembelee, na wale ambao wanataka kusaidia pia nao wasaidie zaidi ya hapo, kwa sababu sasa hivi sasa ni balaa, wanafunzi wamekuwa ni wengi sana kwa ujio wa Sheikh Nurdin Kishki.
Mashallah. Eh, wa Sheikh Nurdin Kishki. Eh. Eh, Asante. Bila shaka watazamaji mtakuwa mmemfaidi sana Shekhe Muhammad Ahmad Uhenga. Sasa bila shaka nasema msisahau sasa kusubscribe yani katika simu yako kila unapotazama video zetu, pembeni kuna mahali pameandikwa subscribe, upaguse tafadhali, na baadaye itatokea alama ya kengele utaigusa ili kupata mengi katika fawaida mbalimbali zinazopatikana katika chaneli hii Alhidaya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum Wala afwa minkum wa ila liqa.